Ugonjwa wa mgongo umewatatiza na kuwahangaisha wengi tu, na sasa madaktari wanahofia jinsi wagonjwa hao wanazidi kuongezeka.
Lakini je, ni nini kinasababisha magonjwa hayo? John Wanyama anatutafutia majibu.
Ni hapa katika hospitali hii inayoshughulikia magonjwa ya mgongo mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Akina mama pamoja na wanaume wote hawa wanapitia machungu na makali ya magonjwa ya mgongo.
But in terms of carrying pregnancy, you see, the back pain is like a chassis of a car. You're not able to carry weight because you have a problem with that back. And so usually it may interfere with marriages because you're not able to carry your babies, or you're not able even to tolerate conjugal rights. So it's something that is affecting the family as a whole.
I had slip discs at the back.
Kwa mujibu wa Daktari F. Koech, wagonjwa wawili hufanyiwa upasuaji wa kurekebisha hali inayoletwa na maumivu makali ya mgongo kila siku katika hospitali hii pekee.
The number is going up. Almost every day we see new cases. But on average, we have about 2 to 3 cases coming in with back pain. About 1 or 2 may need surgery at the end of that after thorough investigation.
Being a teacher also, that standing for long, I can say it's also contributing to that factor.
Daktari anaelezea visababishi vya magonjwa hayo.
Sedentary lifestyles, like most office workers who sit for more than 8 hours a day in an inappropriate office chairs. There's a way people have to sit to prevent back pain. So if you sit inappropriately for 8 hours every day, a whole week, a whole month, for a whole year, definitely something will go wrong at the end of that.
Wagonjwa tuliozungumza nao wanasema Kenya imepiga hatua kuweka viwango vya juu vya matibabu humu nchini na hivyo hawana haja kwenda ughaibuni kutafuta matibabu.
Dr. Koech was my master now. He's the one who really helped me a lot, a lot, a lot. Even today I'm here, it's just a normal checkup, and I'm about to bring my father-in-law who has the same problem like mine.
Kitu moja nimeiona, I can now walk, I can stand, sijaweza kubend, lakini I can walk, I can stand.
I'm only around 3 weeks as such, 3 weeks post-surgery, but I can now walk. The pain has just gone away completely. I'm not feeling that pain at the back. I don't have it.
Jane Rotich na mumewe Henry Rotich wana tatizo la mgongo na wanasimulia masaibu wanayopitia.
Whenever I'm teaching in class sometimes, when I stand too much, I always experience that pain, and it is really a severe one.
Hiyo pain ikanisumbua mpaka ikaniparalyze the left leg kabisa. So I had just to decide once and for all. I came here to book for a surgery.
Unapokaa, unapotembea, unapolala, unaonywa na kutahadharishwa na madaktari kwamba uchunge, kwani huenda ukajiletea magonjwa ya mgongo. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.